Wataalamu wa magonjwa ya saratani mkoani Mwanza wamewataka wanaume pamoja na wanawake nchini kuwa na utaratibu wa kupima afya zao mara kwa mara ili kufahamu afya zao na kujikinga na magonjwa ya saratani ya matiti ambayo yameendelea kuenea kwa kasi na kuathiri idadi kubwa ya Watanzania.
Saratani ya matiti sio kwa wanawake tu, hata wanaume wanaweza kupata saratani ya matiti. Wapo wanaume ambao wana saratani ya matiti na wanaendelea na matibabu. Kwa hiyo nawashauri, kama utaona mabadiliko yoyote kwenye titi lako ambayo si ya kawaida, ni vema ukafika kwa sisi wataalamu wa afya tukakufanyia uchunguzi na kubaini hilo tatizo ni tatizo gani.
Kidunia, saratani ya matiti ndio inayoongoza kidunia kasi, karibia wagonjwa milioni 2.3 ambao ni sawasawa na asilimia 11.7, na hii ni kutokana na taarifa rasmi ya shirika la Globocan kwa mwaka 2020 au WHO ndio wametoa takwimu hizo. Lakini kwa Tanzania ukubwa wa tatizo ni kwamba ni ya pili kwa kulinganisha na saratani zote. Hivyo hatua za makusudi zisipochukuliwa kwa kuelimisha jamii na kwenda kufanya chunguzi mbalimbali itapelekea saratani ya matiti kuchukua namba moja kuifikia ile ya mlango wa kizazi ambayo kwa sasa kwa Tanzania ndio inayoongoza.
Akitoa taarifa ya ugonjwa wa saratani ya matiti nchini, mwenyekiti wa shirika la Tanzania Health and Education Support Martin Masawe amesema asilimia 75 ya wagonjwa wa saratani nchini hufika hospitalini wakiwa wamechelewa kutokana na kutokuwa na utaratibu wa kupima afya zao.
Katika kipindi hiki kumekuwa na ongezeko kubwa la wagonjwa wa saratani ambapo takwimu zinaonyesha asilimia 75 ya wagonjwa wanaofika hospitalini wakati ugonjwa umefikia katika hatua za mwisho na hivyo kupelekea ugumu wa saratani kutibika. Tatizo kubwa la wagonjwa kufika hospitalini wakiwa wamechelewa linatokana na sababu mbalimbali, hasa ukosefu wa uhamasishaji wa kutoa elimu kutosha ili kujenga ufahamu na uelewa wa ugonjwa wa saratani kwa jamii ili uchunguzi uanze mapema.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, Vitus Audax, Nipashe Digital.